Mimi kazi yangu sifanyi kazi ya kubahatisha. Nikwambia inafanyika, nafanya kitu venye inastahili.
Mm. Mm.
Juu hata huyo mama mwenye alikuwa anaharibu nyumba yangu, sahii hata kuchizi amechizi. Mtoto wake pia ni mgonjwa. Ndio hata ilifanya wanirudishie hiyo pesa.
Mm. So mam, unataka kusema pesa ya chama isharudishwa?
Imerudishwa.
Pia zawadi hao wameanza hii mambo mingi, na wao wakuje, tuwarekebishe, tuwatibu, maisha yao nayo yao iendelee mzuri. Kama mtu ako na uaminifu, ile kitu iko, ukiwa mwaminifu utasaidika.
Mambo vipi watu wangu, natumai kila mtu ako freshi, pia mimi niko freshi. Namshukuru Mungu kwa pale ametoa pale ametufikisha. Leo ni siku ingine, tuko maeneo fulani. Leo daktari ametuita hapa. Kuna watu wenye alipea zawadi, na moja kati ya watu alipea zawadi, kuna mmoja alinipigia simu sababu alikuwa namba yangu. Sijui kama mnakumbuka mganga Madongi. Madongi alinireach out akaniambia mambo hayako vile alikuwa. Akaniambia niliacha stori za uganga na nikasema nimesurrender. Kwa nini tena mmeamua kunipunish? But daktari yeye alipunish watu wote wenye wako na pesa za Adhis. Mtu yote mwenye alihusika kwa kukula pesa ya Adhis kwa njia mbaya, wote kiboko. Director, ukiangalia ile side, daktari yako hapo, na leo tumekuja huku na mama Adhis. Ukiangalia mandhari, tuko maeneo fulani hivi, sijui nitawaambia tuko wapi, lakini wache ikuwe secret. So wache tufike hapa tusikie venye daktari chenye aswa ametuitia, sababu ametuambia anatuhitaji. Obvious daktari akiitana lazima tufike right on time, tusikie ana yapi ya kutuambia. Habari ya daktari?
Mzuri sana kijana wangu.
Nimekuja na mama Adhis but naweza msalimia watu wasianze kushangaa what is he. So daktari,
Yes, kijana wangu.
ulinipigia simu ukaniambia unataka kutuona nikiwa na mama Adhis, na sijataka kukuja hapo peke yangu, nimekuja hapa na mama Adhis mwenyewe ndio asikie, isianze kuwa nimeenda huko nimekuja tumepatana tena nianze kumpigia simu nimwambie daktari amesema hivi. Nikasema sababu ulisema uko available na ukaniambia tena unataka kumuona, wacha mimi mwenyewe nimlete. So mama Adhis ndio huyo, mimi ndio huyo hapa daktari.
Fanya mzuri kukuja kijana wangu.
Mm.
Mama Adhis, hii nimewaita hapa.
Mm.
Kuna mambo mawili matatu toka tuongee.
Mm. Mm.
Kuna watu ule mganga mwingine alikuwa anajiita mganga Madogi, nilimpeanga zawadi.
Mm.
Yeye ndio anaitana sasa, amesema mali juu zawadi imemuumiza, nataka kurudisha mali ile alikula.
Mm. Mm.
Hiyo pesa venye alipata, venye alifanya, juu amesema pesa hana, lakini venye hiyo vitu yote ako nayo, amesema anarudisha.
Mm. Mm.
So ndio nimewaita waelezee, ndio hata Mama Adhis atuambie mambo ingine huko inaendelea aje, na mimi niende niwaonyeshe mali
Mm. Mm.
tupatie. Ndio sasa turudishie Mama Adhis mali ya mtoto wake ile sasa ilikuwa imekuliwa na mganga Madogi.
Mm. Mm. So kwa saa hii unataka kutuambia venye tumekuja hapa nikiwa na mama Adhis, tayari kuna mali yake imepatikana, kuna mali yake utamkabidhi leo.
Mali yake ile kitu yote mganga alikula, mganga Madogi alikula,
Mm. Mm.
iko amepeana.
Mm. Mm.
So tukabidhi Mama Adhis mali ya mtoto wake.
Mm.
Hiyo iko, atatoka hapa leo nayo.
Mm. Eh.
Yote nampeleka mahali kila kitu iko, shamba nini, yote nampeleka waone, ndio hii mali yako, ndio hii nakabidhiwa mpaka title deed yote, vitu yake zirudi leo.
Mm. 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 Eh.
Mimi kazi yangu sifanyi kazi ya kubahatisha. Nikwambia inafanyika, nafanya kitu venye inastahili.
Mm. Mm.
Siku ile though nakumbuka Mama Adhis. Nakumbuka nilikupea, kuna wakati ilikuwa huko nilikupea siku 4. Mambo ingine ifanyike. Ya mzee, sijui kama umecommunicate na mzee of late, sijui nini nyumbani umesikia watu wako aje, sijui umeongea na wao of late.
Nimeongea na wao. Mi kitu cha kwanza nashukuru sana yale ulinitendea. Juu hata mzee kwenye alikuwa anafanya kazi ameitwa by Monday atarudi huko. Nashukuru sana juu hata kule nyumbani naona watu wamepata Yaani kuna wenyewe hata wamekuwa wazimu. Wengine hata wananitafuta hata kwa simu, wanataka kujua nilienda wapi. Juu hata huyo mama mwenye alikuwa anaharibu nyumba yangu, sahii hata kuchizi amechizi. Mtoto wake pia ni mgonjwa.
Mtoto mgani? Mtoto mama mgani?
Huyo mama huyu wenye walikuwa wananisumbua sana. Hao wenye walikuwa wananisumbua, wenye walikuwa wanasumbua familia yangu.
Oh.
Hata yule mbaba huyu shemeji yangu mwenye alikuwa ameshikana na watu akinisumbua.
Huyu ameoa Mchina na huko.
Huyu mwenye aliao mchana ya wachana na yeye, yeye pia mambo yake inachemka huko.
Eh.
Lakini hao wenye walikuwa wananisumbua kwa boma, ai saa hii wanahangaika. Ambapo hata wenyewe wananitafuta, wanataka kujua nilienda wapi. Naona hata pesa ya mzee ikirudi.
Hiyo kwa obvious kabisa itarudi.
Hata naona pesa ya mzee ikirudi. Naona nikifanikiwa, kuna vitu zinatendeka saa hii. Tangu hiyo wakati unitibu, niko na mabadiliko makubwa sana.
Na msichana wako ulisikia sauti yake? Alionekana msichana ule aliacha mtoto akaenda.
Huyo tumeongea na yeye. Saa hii tuna communicate vizuri sana.
Hata nyumbani atakuja.
Tuna communicate vizuri sana.
Wamama wa chama walisema nini? Wamama wa chama mambo iliendaje?
Wenyewe sasa ndio walikuja kuniomba msamaha, wanaona walinikosea. Ndio hata ilifanya wanirudishie hiyo pesa.
So mam, unataka kusema pesa ya chama isharudishwa?
Imerudishwa.
Eh.
Imerudishwa.
Mm.
Pesa ya chama imerudishwa.
Mm.
Hata ile madeni nilikuwa nazo, sasa hii nimelipa lipa zimepungua.
Mm. Mm.
Sasa hii at least wananiona kama mtu, ile madharau imeisha.
Mm.
Ambapo nashukuru Gidi kwa kunileta kwa mtetezi.
Mm.
Mtetezi ameniokolea mahali.
Mm. Wa, daktari.
Yes, kijana wangu.
So ulituambia tukuja hapa, ukatuambia uko na mengi. So Mathe amesema mali yake irudishwe, pesa ya chama ilirudishwa, na pia anasema mambo imebadilika. Na I think Mathe ako na mambo mingi ya kusema. Ni vile I think time hakuna, but I think kila kitu itakuwa sawa kulingana na venye wewe mwenyewe ulimwambia.
Naona kila kitu itakuwa sawa. Juu sahii nimeona mabadiliko mingi.
Mm.
Naona mabadiliko sana.
Mm.
Oh, mama Adhis, usikuwe na shaka. Mimi nilikuambia, sijui kama unajua, mimi nilipewa hii kipawa ya kusaidia watu. Mambo mingi ile imeenda mrama, mpaka kila mtu atarekebishwa. Mpaka hata hao wengine hao wameenda. Mungu akikuja kwangu tu mtu mimi akikuwa na uaminifu, nitarekebisha yeye. Nitapanga mambo yake ya familia nini nini ikuwe mzuri, kila kitu ikuwe mzuri. Mimi nataka kwanza wewe mama, watoto wote watoto wako warudi nyumbani. Wacha tutafute pesa mali ya this yote irudi. Nao wengine mzee arudi kazi, maisha iendelee. Kwako mambo ya kwako usimame. Ndio na wewe ukienda pale ukiona watu wakiwaambia hapo, oh, nini nini mama this nini ulifanya? Sasa ati utawaambia na nyinyi sana wao wale watu tumepea zawadi hao wameanza hii mambo mingi, na wao wakuje tuwarekebishe, tuwatibu, maisha yao nayo yao iendelee mzuri. Kama mtu ako na uaminifu, ile kitu iko, ukiwa mwaminifu utasaidika. Lakini ukiwa na mambo ngine wako ienda mrama mrama hivi, wewe ni mtu wa kwenda mrama mrama hivi, hakuna kusaidika.
Ai, mimi
Na roho yako mpaka ukuwe na roho ya kusaidiwa, na roho ya kusaidia.
hata ulevi ya mzee, hata ulevi ya mzee imepungua. Sasa hiyo sio vile alikuwa analewa.
Kabisa. Atawacha kabisa.
Naona miujiza kwangu.
So mimi kuja kwangu niliwaambia mambo, kuna vitu na yako inaenda kurudi leo.
Acha kuangalia kamera sana.
Vitu yako inaenda kurudi leo. So ukuwe na imani, vitu zingine zako leo zimeanza kurudi. Na next naona vitu tukienda kwa zile zingine zote ni hii wiki tu. Baada wiki nyingine moja wote wale wengine kila mtu atakina hata akina Kevusa wataumia, ndio sasa waseme watarudisha. So leo moja ameamua kurudisha, tutatoka tuende kwake, tutatembea huko tuende mpaka kwake.
Nitashukuru.
No, si mahali karibu. Na huko mbali Ukambani.
Hiyo ni mtu wa Ukambani na huko mahali na huko Machakos, milimani ya Machakos na huko. Huko ndio tunaenda kutafuta.
Nitafutie huyo. Nitafutie huyo.
Wa, mambo imechemka. So daktari,
Yes, kijana wangu.
Madongi ulimpea zawadi gani? Sababu venye alinipigia simu alikuwa na sijui nitasema ni amaki ama ni kuna venye alikuwa analia aniambia sahii pahali mambo imemfikia. Ye alikuwa anafikiria time yenye aliongea akasema amesurrender mambo na uganga. Nikaa ulimwachia hapo. But alikuwa analia akiniuliza kwa nini daktari tena ameanza kuniingilia. Nikamwambia huenda kuna kitu ulikuwa ufanye haukutimiza.
Sasa kuacha uganga si suluhisho. Juu so long as umekula kitu wa mtu na hujarudisha na uti umesema ati nimeokoka, unaokoka bado mpaka urudishe. Hata nakumbuka, sijui kama we ni, sijajua we ni Mkristo, ni Muislamu, kama we ni msomi wa Biblia. Unakumbuka wakati Yesu akitembea huko, kuna mtu alikuwa anajiita mtu, alikuwa anaitwa mtu mfupi, alikuwa anakusanya kodi. Alienda kwa kutaka kuona Yesu, na wakati Yesu alimuita akakwambia kuja, leo nakula kwako. Kitu wa kwanza alisema, uende mali ile ulinyang'anya mtu, uende uwarudishie, na akasema atarudisha mara taine, mara more than two huko. Eh? So hata Madongi akisema amewacha uganga, hajarudisha mali. Hiyo ni ile kusema nimeacha, lakini ile nguo umevaa iko na damu ile ulitoka nayo huko, na nataka kusema hii damu hujui ni ya nini. Hii damu utakuwa ukiona hiyo damu pale. So hii mali ni ya wizi, hii mali ni nyang'anya, huyu ni ya msichana hadisi, ni ya fulani, hii ni ya fulani. So akirudisha hii mali ya, kama hajarudisha hii mali ya this, mimi sasa ndio niliona yeye hataki kurudisha, so mpaka ningempea zawadi ndio sasa achukue na akili ya hii ni nini shida. Na yeye ni mtu amefanya mgwana. Kwa nini? Ameona hii, kwa hivyo hii yeye amekubali, jua labda ameangalia akaona kumbe hii ni vitu ni mimi ni labda mtetezi ama nani. Na juu yeye amekubali na akakubali arudishe mali. Ukifika kwake utaona zawadi nilimpea. Mimi sitakwambia, nataka uende uonyeshe na yeye akuelezee. Unajua ni simu tu umeongea na huja hata mimi ni simu nikasema sasa atarudisha mali. So tutaenda tuone zawadi yake na atupatie mali. Akimaliza kutupatia mali nimweke huru aendelee na maisha yake. So iko hivyo Mama Adhis na kijana wangu, mambo iko hivyo.
So the same tu imeapply kwa Madongi pia Pele mpaka arudishe mali ya kila mtu.
Kila mtu ukirudisha mali ya wenyewe, mimi ndio takutibu hata wewe kuwe sawa. Usiporudisha wewe utaendelea na kukaa na mzigo hiyo. Na mzigo hiyo mwisho wake ni kifo. Hakuna kitu kile utaendelea, itaenda hivi itaenda hivi itaenda hivi itakaa mwisho. Na ukikufa mahali tutarudisha. Ukikufa tutaonyesha kila kitu mahali iko, mahali tutaenda kwa tutakuonyesha. Mimi ukienda, mimi nitaenda nikuwa kienda familia hii mali ni ya fulani, hii ilitoka kwa fulani na hiyo itarudi hivyo. Lakini yeye akiamua kurudisha itakuwa furaha kwangu. Juu hata yeye itamfungua endelee na maisha yake ya kawaida. So iko mambo iko hivyo. Kila mtu amehusika na mambo. Hii mambo ya Mama Adhis imeleta, itafungua watu wengi juu imeanza na imehusika watu wengi. Na mahali kutumwa kwangu huku kuna sababu. Juu hii imehusisha watu wengi. Hii mambo Mama Adhis, mahali ya Mama Adhis imekulwa na watu kama 10 hapa kando. Na hao 10 kuna wale wengine huko chini chini, wale wadogo, si kama shamba. Shamba si unanunua. Si kuna kuwa block anakula pesa kidogo, mwingine kidogo, mwingine kidogo. Si hiyo pesa yote inatumika, inakuliwa na watu kama watano. Of which si baya, yeye alifanya kazi. Kuna wale amefanya kazi na kuna wale wamekula ya borere. So hii ya borere ndio tunataka turudishe. Lakini yule alitumia ya borere atarudisha yote hata kama wale wengine wamekula. Yeah.
Wa, mambo huku yamechemka. Mambo yamechemka. Umesikia ukipatwa kwa kona mbaya ulikula mali ya mtu. Mtetezi akiingilia hiyo kesi wewe kuisha. So kama ulikula mali ya wenyewe, anza kujipanga venye utarudisha mali ya wenyewe.
Na daktari mtetezi yako hapa kwa hiyo shughuli. Kama ulicheza na mali ya mtu, ukipata na mtetezi ni better tu urudishe. Usingojee uanze kupewa zawadi ati ndio. Ni sababu ukipewa zawadi itakuwa na process mingi. Si kitu ati itakuwa hivi hivi rahisi. Utajipata pabaya. So ile easiest way unaweza fanya ni kama unajua kuna kitu, kuna mtu umedhulumu na umesikia mtetezi ameingilia hapo, fanya tu kuquit mapema, ukuje useme hii ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, sababu unaona kama Madongi kesi yake tulikuwa tushamaliza. Mimi hata sikuwa nafikiria sababu, lakini nakumbuka alisema atarudisha 1.5. Hiyo ndio pesa yenye alikuwa amepewa na Kevo. Na Kevo hiyo pesa yenye alikuwa anapelekea Madongi ilikuwa pesa ya this. So unaona venye imeni. Leo tuko hapa tumeambiwa kuna leo Mama Adhis atakabidhiwa, kuna zawadi yenye atakuja kukabidhiwa. Ni zawadi ama tutaisema mali ya Mama Adhis.
Twarudisha mali. Tumeanza mali yake imeanza kurudi polepole.
Yeah.
Hiyo ingine twarudisha mali ile ilikuwa na ilikuliwa na mganga Madogi, ndio sasa twarudisha ya kwanza.
Yeah.
Ndio yeye amekubali, nimepea zawadi na yeye akakuwa mwerefu, akaamua kurudisha.
Yeah.
Wachana akina Kevo amejifanya ati vichwa ngumu, wacha wale na kuhangaika huko, kitambo turudi kwao.
Yeah. Yeah. So tunaweza sema ni urejesho. I think naweza sema kitu kama hiyo. Mama Adhis. Natumai kila mtu mkuwe keen, muone ni nini yenye Mama Adhis ata receive leo, sababu leo tumeambiwa lazima mali ya Mama Adhis ndio inaanza kurudi. Adhis hakuwa yako hapa ama hakuwa amesafiri ama hakuwa hata hayuko hapa. Mtu yote mwenye tu alihusika na kitawaramba, sababu ni wengi wenye walikula. Na kitu moja mimi napendea mtetezi, yeye hapendangi mtu akidhulumiwa, sababu kama hiyo kuna video yenye niliweka, kuna Pele alikuwa amecon Mama Kevo 100,000 na pia alikuwa amemcon ng'ombe, mbuzi, nini vitu kama hizo. Na tukitoka hapo Pele alirudishia Mama Kevo pesa yenye alikuwa amemcon hiyo 100 na akamrudishia ng'ombe na mbuzi yenye alikuwa ameni. But Pele zawadi yake mtetezi alisema mpaka siku 4 ziishe. Hiyo video time yenye nitaipost siku 4, chenye kitafanya atolewe hiyo miguu. Time yenye kama hizo siku 4 tumepeana, kama hakutatokea mtu mwenye atasema huyu anaitwa nani huyo Pele, mganga Pele amemkona.
Mganga Pele
Kama kuna mwenye atatokea, well and good, pesa lazima Pele atarudisha. But kama hakutajitokeza mtu mwenye atatokea kwa hizo siku 4, daktari alisema atatoa mganga Pele miguu,
itamtoa huyo,
ya sababu period yenye ulipeana itakuwa imeisha.
itakuwa imeisha. Kama hakuna mtu anakuja kulalamika,
Yeah. So Mama Adhis, uko na yapi ya kusema before tumalize? Before tutoke hapa, daktari aende atuonyeshe mali yako. Imagine ulitoka nyumbani ukakuja huku huku unajua chochote, mambo ilikuwa imechemka.
tusafiri.
Leo hii daktari amesema anaenda kukukabidhi mali ya msichana yako.
Kai mimi sana nitafurahi sana nikipata mali ya mtoto wangu na nitakushukuru juu ni muda mrefu nikilia, najua machozi yangu leo nitapanguza, sitalia tena.
Ile
Nitafurahi sana.
mali itarudi.
Ambapo natamani tu saa hii hata madakika naona tu inachelewa, niende anikabidhi hiyo mali yangu nione.
Tutaenda tuamke, tuende tuende kidogo, ni
Nasikia tu niko na raha moyoni.
mbali kidogo, tukutane na mganga Madogi, tuende tuongee na yeye, uone chenye nakwambia ndio hii. Mimi chenye aliniambia na aliniambia na nikakubali. Na wewe tuende nikuonyeshe hii ndio hii, juu si pesa. Yeye alipewa pesa, lakini si pesa anaenda kutupatia. Pesa alitumia kufanya kitu. Na hiyo kitu alitumia kufanya na hiyo pesa ni kitu inaonekana na macho, na ni kitu iko na faida, na ni kitu najua ni kitu hata wewe utaweza hitaji. So jua badala kusema ati aanze akauze alete pesa, of which sasa tumwambie akauze alete pesa, haitatoka hiyo pesa. Itaweza toka kidogo na ikose kutosha. Lakini venye nimeiona ni kitu ya maana na ni kitu ya dhamana. So usikuwe na kwa akili ati ni pesa tunaenda.
Nitashukuru.
Alisema yeye alitumia 1.5.
So hiyo pesa iko, lakini si in form of cash, ni mali. Sijui utaenda kubali uone, na ni hivyo. Twende tukutane na madogi, alafu tukuonyeshe.
Nitashukuru sana.
Sawa.
Watu wangu, hata mi niko, hata mi nataka hata mi niende nione ni nini hiyo hasa, sababu daktari amesema si pesa. Natamani hata mimi niende nione hiyo ni mali gani. Director ametuambia tu switch, so wache tukae hapa. I think hiyo side nyingine kumekuwa na jua. So mi watu wangu sitaki kuwaweka ati sijui mavideo mingi, sijui mi hakuna haja tuanze kuharibu time hapa. Mi wache tutoke hapa tuende moja kwa moja. Ama madhe unasema aje?
Mimi niko na furaha, natamani tu kuona hizo vitu sasa. Nasikia niko na raha moyoni.
Sababu amesema ni kitu yenye hata saa hii akiamua kuuza haiwezi rudisha hiyo pesa. Inaweza kuwa gari by the way. Hebu watu wangu, hebu niongee kwanza na watu wangu, hebu director kuja hapa. Unaweza pata, unajua gari siku hizi ndio ukinunua gari huwezi uza na the same same price. Sasa watu wangu nataka mguess hapo kwa comment ni nini yenye daktari anaenda kutuonyesha. Amesema ni kitu saa hii ikiuzwa haiwezi rudisha pesa yenye alitumiwa, sababu si ilikuwa 1.5. So watu wangu, gari ndio, mi kwa upande wangu gari ndio ukinunua saa hii ukinunua na 2M, ukiamua kuuza huwezi uza hivyo, lazima itakuwa imeteremka. So instead tushinde tukiharibu wakati hapa, simkuja twende tukaone ni nini hiyo, alafu tujue ni zawadi gani Mganga Madongi alipewa. So watu wangu, twendeni tuone hiyo mali.